Kupigana vita ya dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Studioni nimejiunga na Shalin Birungi ambaye ni mwanasheria katika shirika la Sema Nami ambalo linapigana na ulanguzi wa binadamu. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante, nashukuru sana.
Naam, vile vile pia nimejiunga na Mercy Otieno ambaye ni mkuu wa hamasa na harakati dhidi ya ulanguzi wa binadamu katika shirika la HAART Kenya. Atakuwa anatuambia inasomwaje. Karibu sana na asante kwa kuja. Na vile vile nimejiunga na Veronica Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ulanguzi wa binadamu, yani CTIP. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante.
Naam, nafikiri tunapoangalia ulanguzi wa binadamu ni swala la kusikitisha, ni kitu cha kuvunja moyo, na tumeona kumekuwa na ripoti kadha wa kadha ambazo zimetolewa kuonyesha juhudi za serikali na kama taifa tulipofika. Lakini cha kuvunja moyo ni kwamba kama taifa katika ukanda wa Afrika Mashariki tumetajwa kuwa taifa ambalo linaongoza katika ulanguzi wa binadamu. Hili linakufanya uhisi vipi wewe kama Mkenya na mwanaharakati ambaye unapigana vita dhidi hii?
Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba nchi yetu ya Kenya tunaongoza katika kwa mambo ya usafirishaji, mambo ya kuwaweka wale watu na mambo kuzingira, kukua yani kwa mambo ya ulanguzi wa binadamu. Ndio.
Naam.
Yeah.
Ni Mercy, maoni yako ni yapi wewe kama kijana, na idadi hii inaonyesha pia wanawake ndio ni wengi katika athari za ulanguzi huu, na wao ndio wanakuwa ni waathiriwa wakubwa katika ulanguzi wa binadamu. Sisi kama taifa kuwekwa kwenye nafasi hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki linasemaje?
Ningependa kuiangalia tofauti. Kwanza ni kusema ya kwamba ni jambo la kusikitisha, lakini pia wakati unaangalia kitu kama human trafficking ni crime, na kumaanisha wakati inaweza kukua identified na kuona ya kwamba kesi zinaweza kujulikana kwa wingi, inamaanisha ya kwamba kuna kitu ambayo tunafanya ili tunaweza kuona namba zikienda juu. Na vile mwenzangu amesema, Kenya ni source country, kumaanisha kuna Wakenya ambao wanadhulumiwa ama wanafanya hiyo biashara ya binadamu. Kenya ni transit, kumaanisha watu kutoka nchi zingine wanapitia Kenya wakienda nchi tofauti tofauti. Na pia Kenya ni destination, kumaanisha kuna ulanguzi wa binadamu inafanyika hapa Kenya.
Naam. Kwa hivyo ni sawa kusema Veronica kwamba idadi hii haiashirii kwamba ni Wakenya peke yake wanaohusika aidha katika ulanguzi ama pia katika kuwa waathiriwa kama alivyoeleza Mercy, labda tuseme kuna watu wengine ambao wanachangia idadi hiyo kuongezeka, lakini sio sisi wenyewe kama taifa.
Yeah.
Kabisa. Kwanza nitasema tu kitu moja, ni sawa kabisa ati kwanza wale ambao wanaathirika na jambo la ulanguzi wa binadamu si wa Kenya pekee, pia kuna watu wa mataifa mbalimbali. Tuko na Ethiopia, wa Uganda, wa Burundi na pia kadhalika. Lakini kitu ambalo labda jambo ambalo ningeweza kuongezea ni kwamba Kenya, ukisikia Kenya inasemekana inaongoza kwa njia gani? Kuna njia moja kwamba kuna kesi ambazo zinaripotiwa, lakini pia Kenya inaongoza wakati inaanza kuweka katika nchi ambazo zimechukua mikakati kuona ya kwamba kuna vita dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Yeah.
Naam. Tunaona kauli mbiu ya mwaka huu tulipokuwa tunasherehekea siku hii hapo jana ilikuwa ni kufikia kila mwathiriwa wa ulanguzi wa binadamu na kutoacha mtu yoyote nje. Tumeliafikia hili sisi kama Wakenya, na kama bado tupo katika harakati zipi?
Jambo ambalo naweza sema ya kwamba tumepiga hatua kama nchi kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya kama sisi kuja hapa, hilo ni jambo one of the steps that we are taking as a country, kuona ya kwamba kuna ule uhamasisho katika jamii. Kwa hivyo siwezi sema ya kwamba ndio tuko, it's still a progress, but tunajaribu, tuko pale bado. Ndio.
Naam, Mercy, wewe ni afisa wa masuala ya hamasa hususan katika jamii. Unahisi tuko kwenye nafasi gani katika kuwafikia hususan kauli mbiu ya mwaka huu ambapo ni kufikia kila mwathiriwa na kutomwacha mtu yoyote nje?
Ningesema ya kwamba bado tuko mbali. Ndio tumeweza kuchukua hatua kadhaa, lakini bado tuko mbali kwa sababu watu wengi bado hawajaweza kuelewa ulanguzi wa binadamu ni kusema nini, ya kwamba hata ikifanyika kwa jirani yako hapo kando, ama pia wewe unashughulika kwa hayo mambo, ni mambo ambayo unayafanya, lakini watu hawajaweza kujua kwamba hii ni ulanguzi wa binadamu unaendelea na ni hatia kwa mwanadamu kupitia such kind of situations. So ningesema ya kwamba bado tuko na kazi kubwa sana ya kufanya. Yes.
Veronica, katika upande wa serikali huko kwenye ile kamati, hatua zinaonyesha tumefikia wapi? Najua hatuwezi kuwa tumefikia 100%, lakini je, kuna utaratibu ambao unaonyesha kwamba tunakwenda kwenye ngazi za juu tukilinganisha na mwaka jana na mwaka juzi?
Kabisa. Kwanza niungane na wenzangu mkono kusema kwanza, serikali ya Kenya imechukua hatua kadhaa, na ukipatia kama tunaweza jipatia asilimia yenye tutajipatia labda itakuwa labda asilimia 50, 50, that is 50 ama 60 hivi. Na hiyo tu ni wakati ambapo unaangalia ni vitu gani ambazo serikali imetia mikakati ili kuweza kuona kwamba ulanguzi wa binadamu unaweza kufutiliwa mbali. Kitu ya kwanza utapata kwamba Kenya kuna sheria ambayo inasimamia maswala ya kupigana na ulanguzi wa binadamu. Hii ni sheria ambayo iliweza kupitishwa mwaka wa 2010. Na kutoka mwaka wa 2010 kumekuwa na mikakati ambayo serikali imefanya, kitu ya kwamba ikakuwa ni serikali ikaweza kuweka hii kamiti ama hii kamati ambayo inasaidia kumshauri minister wa Labor Social Protection ili aweze kuweka mikakati na kuweka programs ambazo zitasaidia kuwaelimisha wananchi, kuwaelimisha washikadau tofauti ili waweze kuona kwamba swala la ulanguzi wa binadamu linaweza kupigwa na linaweza kupotelea mbali. Kitu ya pili utapata ni Kenya pia imeweza kuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kuungana na washikadau ambao wanaofanya kazi na civil society organization. Na kwa hivyo utapata wakati huu tuko na cases ambazo zimeweza kuonekana kwamba 2010 Kenya haiko ina ripoti cases za watu ambao wamekuwa victims of trafficking ama walikuwa wameathiriwa na ulanguzi wa binadamu. Lakini wakati huu ama miaka 3 iliyopita tunaweza tukasema kama serikali ya Kenya ya kwamba tumeweza kusaidia victim ama wale walioathirika watu 487. Hiyo inamaanisha kuna progress. Na hiyo kusaidika imesaidika ni kwa sababu ya kushikana serikali na ministries tofauti tofauti ama mawaziri wa serikali na pia ministry tofauti na washikadau tofauti, na pia wananchi wakati wanaripoti hizi cases, wakati wanaona mtu ambaye ameweza kuwa amekuwa kwa hiyo shida ya ulanguzi wa binadamu, mara mingi ripoti sasa zinapigwa, askari wanaweza kuchukua ile hatua, wanafanya investigation. Na pia kwa koti zetu tumeweza kuwa na cases ambazo zimeweza kuwa successfully prosecuted.
Kuamuliwa. Naam, asante. Shalin, kwa upande wako, sababu kuu zinazowaweka binadamu kwa jumla katika ulanguzi wa binadamu ni zipi, hususan humu nchini Kenya?
Ndio. Ndio.
Najua kuna masuala ya wale watu wanaofanya biashara ya ngono kuwa katika hatari zaidi, kuna wale vile vile wakimbizi, tukiwa tuna kambi ambayo ina wakimbizi idadi kubwa zaidi. Sijui kama hilo pia linachangia kwa kiwango gani katika idadi hii kuwa kubwa zaidi nchini Kenya ukiangalia na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Naweza kubaliana na wewe ya kwamba jambo kubwa ambalo linafanya watu kuingia katika lile swala la kukuwa victims wa ulanguzi, wa waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu sana sana ni mashida, kama unaweza kuta mambo na mazingira, yale shida ya ukimbizi, kwa sababu mtu anakaa anasema kuliko kurudi kule nyumbani, wacha natafuta njia
Waathiriwa. Mbadala.
mbadala. Kwa hivyo yale mambo huwa yanachangia kiasi kikubwa. Na pia tuseme aje, pia pesa, shida ya pesa na kadhalika. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kadha wa kadha huwa unachangia kwenye ulanguzi. Kwa hivyo unakuwa vulnerable kwa yule trafficker, kwa sababu yule trafficker anaangalia your weakest point.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Masi, kuna idadi ambayo imetajwa na ripoti baadhi ya mashirika ambayo imefanya na inaonyesha kwamba nusu milioni ya watu huwa wakimbizi ambao wanatafuta stara nchini Kenya. Hili linachangia vipi katika idadi ambayo imetajwa? Kwa sababu kama Wakenya tunapowekwa kwenye nambari moja Afrika Mashariki inatutia huzuni, lakini idadi hii ambayo wakimbizi ni miongoni mwa watu walio kwenye hatari zaidi inachangia vipi katika kuwa kwenye nafasi hiyo kama taifa?
Ya kwanza ni ukiangalia wakimbizi ni watu tukisema wakati mwingine amekuja nchi ya Kenya, maybe hana zile stakabadhi ambazo anafaa kuwa nazo kutafuta kazi, bado hajaangalia, ukiangalia kitu kama social capital hana ile, so unakuta yule mlanguzi anatumia ile opportunity kumtrick ya kwamba nitakupatia kazi na utaweza kufanya kazi upate pesa ama uweze kujimudu wewe na familia yako. Kisha unapata yule mtu anajikuta kwa amewekwa kukuwa trafficked. Lakini ningependa kusema ya kwamba hata ukiangalia numbers bado unakuta wa Kenya, in as much as yes kuna wale refugees, kuna wale internally displaced people, lakini bado numbers zinaonyesha ni Wakenya wa kawaida wale ambao wako hapa nchini kihalali, si refugees, ambao wanaongoza kwa watu ambao wanafanyiwa ulanguzi. Na mara mingi wakati tunahojiana nao kama shirika la HEART, kitu ambao wanatuambia ni ya kwamba ninaenda kutafuta mapato mazuri kwa sababu hapa Kenya labda hakuna kazi, ama wengine unakuta maybe walienda kwa sababu ya elimu. So unakuta ni kwa sababu maybe kitu kama ufukara, mtu ameenda kutafuta elimu, kisha unakutana na yule mawakala agents wa recruitment agency anakuambia kuna kazi itakaa hivi ni nini, mtu anaweza kukubali. So kitu ambayo inachangia pia ni ufukara wa Kenya na kujaribu kutafuta greener pastures outside the country. Ndio.
Na kuna ripoti ambayo ilifanywa kati ya taifa la Kenya nafikiri na kwa ushirikiano na taifa la Marekani kuhusiana na masuala ya ulanguzi wa binadamu mwaka 2022 ilionyesha idadi ilivyokuwa mwaka uliopita. Inaonyesha kwamba Kenya hatujafika viwango vinavyohitajika katika masuala ya uchunguzi ya kesi hizi na vile vile pia katika kuwalinda wale waathiriwa. Una lipi la kusema kama mtu ambaye upo kwenye janda za serikali na upo kwenye ile kamati ambayo inashughulikia masuala haya?
Kabisa, yangu nitasema tu kitu moja. Hiyo ripoti kabisa yasema ukweli. Ukiangalia hiyo ripoti kuna mambo ambayo ya serikali ya Kenya imeweza kuwa imeweka kwa mikakati ya kuona kwamba tumeboresha vita dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Kitu ya kwanza, kwa mfano, hiyo ripoti inasema serikali ya Kenya bado haijaweza kufika mahala pakuwa imetenga shelter ama mahali ambapo wale waathiriwa wa ulanguzi wanaweza kukaa ili pia waweze kusaidika na pia waweze kusaidia koti ili kesi ambazo zinapelekwa kotini ziwe zinasikizwa na pia ziwe zinakuja zikuwa successful. So kitu ya kwanza serikali ya Kenya imefanya katika uongozi huu mpya ni kwamba kuna mikakati ambayo imeshachukuliwa na pia kuna shelter ambayo serikali inatengeneza, na hiyo shelter inatengenezwa ukipitia Ministry of Labor and Social Protection. Alafu kitu ya pili ambacho tumeweza kuangalia ni kwamba kuna kamiti ama kuna ile kuhusiana ama coordination efforts ambapo tumeanza kama kamiti tukipatiwa of course nguvu na Madam CS Honorable Bore, ya kwamba tumeweza kutenga kando komiti ambayo itaanza kusaidia kuona ya kwamba wakati swala ama wakati ripoti ya ulanguzi wa binadamu linaripotiwa, kuna askari ambao wamepatiwa capacity ama wamekuwa trained kuona ya kwamba wanashikana pamoja wakati wanafanya uchunguzi, wakienda mpaka pale wanafika ambapo ni kesi inaenda kotini, pia wale prosecutors wamekuwa trained. Kwa hivyo kuna ile technical committee ambayo imeweza kutengenezwa ili kuona kwamba swala la kufanya utafiti ama uchunguzi wa polisi mpaka kwenda kotini tunaweza kufunga hiyo gap. Alafu kitu ya pili ambayo pia ile ripoti ya Marekani ambayo ile ripoti ya TIP ikiangalia Kenya, kuna vitu ambazo tena imesema Kenya inafaa kuwa inaweka mikakati, ni kitu ya kwamba tuwe na jinsi ya kuweza kuzungumzia swala hili kwa watu wote, ili watu wajue kabisa ulanguzi wa binadamu ni nini na kufanya hamasio.
Hamasa.
Ndiposa sasa tumefika hapa na tunafurahia sana KTN News mmeweza kutupatia hii fursa ya kuzungumza na Wakenya, kuambia kwanza ulanguzi wa binadamu mara mingi watu hawajui ni nini. Na ulanguzi wa binadamu unaanza mahali ambapo unapata watu wanatapeliwa. Unatapeliwa kwa sababu unatafuta ajira, unapata umetapeliwa, labda kama kuna wale wanalipa pesa, wanatoa pesa ili waweze kupelekwa kazi mahali maybe nje Nje ya nchi ama hata hapa humu nchini. Na inafika mahali unapata huyo mtu ametapeliwa, anafika mahali anaanza kutumika kama slave. Na hiyo pia ndio tunasema ni human trafficking, because mara mingi ni biashara. Kwa mfano kwa Kiswahili kifupi ama Kiswahili rahisi tunasema ulanguzi wa binadamu ni pale ambapo binadamu anatumika kuuzwa ili kufanya mambo tofauti, lakini wakati kuna ile faida, faida haimwendei huyo ambaye anatumika. Anakuwa tu anatumika hapa, lakini anakuwa katika hali ya utumwa, lakini wakati kuna faida, faida inaenda kwa ule mwingine, na huyo ndio tunamuita mlanguzi ama trafficker. So kwa ile mambo tu nitasema ni kwamba kuna yale mambo ambayo tunasemekana Kenya haijafika pale, ndio maana Kenya iko kwa kitu tunaita tier 2. Tier 2 inamaanisha tumeweza kuchukua mikakati ama Kenya imeweza kuweka mikakati fulani, lakini bado haijaweka ile ya 100%.
Naam, asante pia kwa ufafanuzi huo. Tunajua kuna aina karibu nne hivi za ulanguzi wa binadamu, labda kwa kuzieleza kwa ufupi tu ili katika manufaa ya mtazamaji kuelewa pia aina hizi ni zipi na kila aina inamweka nani zaidi katika hatari ya ulanguzi huo wa binadamu.
Ainati I can start, naweza anza na kusema kuna sex, kuna sex exploitation ya ngono, kuna ya viungo, yani ile organs, kuna ya forced labor, na pia zaidi Wakenya lazima wawe wajue pia kuna things are changing with time pia.
Exploitation.
Kuna zingine zinatokana na kama tuseme kama kuna zile mpaka za cyber ya kwamba unakuwa exploited through that. Kwa hivyo so far ni zile watu pia wajue apart from ile ya ngono, ya kikazi, ya viungo, kuna pia zile ambazo zinakuja. Kwa hivyo siwezi nika limit. Ukiangalia katika sheria yetu, the Counter Trafficking in Persons section 2 imeelezea aina za exploitation. Haijasema tu nne peke yake, imeweza kupeana a broad way, kwa sababu pia tunatakana kujua kwamba wale walanguzi pia wanakuwa watu kamisi, wanakuwa smart with time. Kwa hivyo ukawezi tu uka limit tu kwa zile nne, la, hapana. Kama mwanasheria anaweza sema kuna zile vitu tu ambazo tunazingatia kuhakikisha ile imekuwa katika kipengele cha kusema it's a type of trafficking. Kama kitendo, that is the act, the means and the purpose. Act ni kitendo, tuseme for example, tuseme kwa mfano umefanya labda umesema tu, kama kikazi una vile ambavyo wenzangu wamesema ya kuwa unatumia njia ya kikazi, njia ya kuwasafirisha, njia ya kuwaweka. Hiyo ni kitendo chenyewe. Means ni kusema kama kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ya kushtua. Haya, na pia purpose, lengo. Lengo ni nini? Ile exploitation.
Lengo ni utumwa.
Kwa hivyo kama mwanasheria huwa tunaangalia yale matatu, na kwa kweli vile tunasema moja wao ikikosa ndio inarusha ile kesi. Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo tuwezi tu tukasema ni ziko nne peke yake. Yeah, ndio.
Naam, asante. Masi, ni juhudi gani ziwekwe kuendelea kuhamasisha Wakenya kwa jumla, kwa sababu kama alivyoeleza Veronica, kuna kuwa na lile pengo la Wakenya kuelewa kwanza ulanguzi ni nini na pia nani yapo kwenye hatari. Na tunapoangalia takwimu zinaonyesha watoto hususan wa kike wapo kwenye hatari zaidi na wanawake kwa jumla. Tutakuwa tunaliangalia hilo zaidi pia ni kwa sababu gani. Hamasa inafaa kufanywa kwa kiwango gani kuhakikisha hili linaweza kuwa na ufahamu zaidi katika jamii?
Okay, kabla niendelee, labda tu niseme ya kwamba pia wakati unaangalia ulanguzi wa binadamu, kuweza kuidentify lazima udifferentiate kati ya ulanguzi wa binadamu wa mtu mkubwa na wa mtoto,
Na mtoto.
Na mtoto.
kwa sababu ya mtoto haina ile means, kwa sababu mtoto hawezi peana idhini kitu imfanyikie, so yeye atachukua tu kitu chochote kile ambacho utampa. So ni vizuri ya kwamba pia wakati tunaelimisha watu tuweze kuweza kupeana hiyo distinction. So wakati unaangalia hamasisho ya umma, tunaangalia ya kwamba unatumia lugha gani, kwa sababu tuna target sisi kama pale HEART, wakati tunafanya prevention activities, tuna target different members of the community, kwa sababu kila mtu ako na role yake ya kucheza. So wakati tunaenda pale kwa grassroots, kwa kijiji, kwanza tunatumia lugha ambayo watu wataweza kuelewa. Ni Kiswahili. Kama tumeenda Nyanza tutatumia Kijaluo Kwa mfano, kama tumeenda Central tutatumia Kiswahili ndio watu waweze kuelewa ni nini. Alafu ukiangalia pia kuelewa, ukiangalia maybe ile act, ukiangalia definition ni ndefu sana, mtu haezi elewa ni nini. So kujaribu kumletea karibu na yeye na kumpa mifano. Kwa mfano kumwambia ya kwamba kama nimechukua mtoto wa mtu kutoka nyumbani ama kwa jirani yangu, nikamfanya kijakazi kwangu na nimedanganya kwamba nitampeleka shule, nitafanya ule mtoto haendi shule, ule mtoto hana idhini ya kucheza na watoto wenzake, umemfungia pale, hiyo pia ni trafficking in persons. So kuangalia such examples. Alafu pia kuangalia pia tunafanya kazi aje na law enforcement ama polisi, kwa sababu mara mingi hata chief ama nyumba kumi elders, mara mingi kitendo kikifanyika katika jamii, huko ndio watu wanaenda kuripoti. So pia unakuta mara mingi ikifika pale kwa police station, labda yeye hajui trafficking ni nini, so hata chukulia ile kesi kwa uzito. Na pia ukiangalia maneno kama ikifika kwa investigation, na unakuta Kenya ina identify a lot of cases, lakini zile ambazo zina end up kufika kotini sio mingi, kumaanisha wale walanguzi bado wanaendelea kufanya kazi yao juu hakuna mtu anawashika. So pia kuweza kuelimisha law enforcement trafficking ni nini, how do you even support a victim of human trafficking, unamripoti wapi kesi kama hizi ili waweze kupata usaidizi.
Naam, asante. Veronica, labda nikuulize tu, kuna katika ile ripoti vile vile nikirejelea, kuna baadhi ya vitu vimetajwa serikali imefanya juhudi kufanya, ya miongoni mwao ikiwa ni kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na vile vile pia kutenga fedha kutokana na ile hazina ya usaidizi ya kitaifa ambayo ni National Assistance Trust Fund katika kuweza kuwasaidia wale waathiriwa.
Yep.
Hili linaweza kuwafikia vipi wale ambao wanaathirika na biashara hii ambao wako nje ya Kenya lakini ni wa Kenya? Kwa sababu kumekuwa pia na hizo lalama kwamba wale ambao wapo nje ya Kenya inakuwa ni vigumu sana wao kufikiwa na usaidizi kama huu.
Asante. Ni kweli kabisa kuna pesa ambazo serikali imetenga na hiyo imekuwa kwa mwaka kwa kiwango cha miaka 3 ama 4. Na hivi karibuni vile kumekuwa ni umeona serikali ya Kenya ikiwa inazungumzia sana swala la Wakenya ambao wanaumia wakiwa nchi za nje. Na wengi wao sisi kama wanakamati tukiangalia unapata wengi wao tukienda kuwanakili ama tukienda kufanya screening utapata thuluthi ya hao ambao wako huko nje wengi wao ni watu ambao wamejipata kwa hii mitego ya ulanguzi wa binadamu. Na ndiposa ukiangalia vizuri utapata kwa hii kamiti serikali imeweza kuchukua representative wa ministries tofauti tofauti. Na pia Ministry ya Foreign Affairs ambayo sasa ndio wanafanya mambo ya diaspora, pia hao wamekuwa represented kwa hii kamiti. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati mawaziri wanazungumza swala la mambo ya Wakenya wakiwa kwa cabinet ama wakiwa kwa maofisi zao, hawazungumzii tu Mkenya ambaye ako hapa ndani. Wana pia wanapozungumza na wanapoweka mikakati ya vile kusaidia Wakenya, pia wanazungumzia swala la Wakenya ambao wako nje, wale tunaita diaspora. Na kwa hivyo serikali imeweza kutengeneza kamiti, lakini baada ya kamiti imeweza kuwa na kitengo ambacho tunakiita secretariat. Secretariat sasa ni pale ambapo kuna ile ofisi ambayo iko na maafisa wa serikali ambao wamewekwa pale, kazi yao ni kutenda kazi kila siku kuona ya kwamba mashauri ambayo inatoka kwa kamiti yetu na pia kesi ambazo zinakuja kila siku, hao ndio wanashughulikia. Wanashirikiana na polisi, wanashirikiana na polisi, DCI, that is the Directorate of Criminal Investigations, wanashirikiana pia na different ministries ili waone ya kwamba hizi kesi zinaangaliwa vizuri. Kwa hivyo swala lako, nikirudia kwa swala lako, wale ambao Wakenya wako pale nje na wanakuwa labda wako na shida, wanaweza pata usaidizi vipi? Kuna kitu ya kwanza ningewaambia ni vizuri waweze kureport kwa Counter Trafficking in Persons Secretariat. So kuna inaitango CTIP Secretariat. So mara mingi watu watashangaa ni vipi, lakini hata wakishindwa waende tu kwa Ministry of Foreign Affairs ama pale consulate yote ama embassy yote ya Kenya pale ambapo walipo, waseme kwamba hao wako na shida fulani na wanaona wao ni walikuwa trafficked ama walikuwa wametapeliwa na pale ambapo wanaona ni kama wanatumiwa kama slaves. Na ndipo sasa hapo kesi itakuja ikisharipotiwa kwa Ministry of Foreign Affairs, wale pia wanarushia Counter Trafficking Secretariat, na hiyo kesi sasa inaanza kusaidika. Na ndipo sasa nikimalizia tu nitasema, ndiposa nikasema kwa mwaka jana kwa mfano kuna kesi ambazo zimeweza kuangaliwa ama kesi ambazo wale ambao wameweza kusaidika kuanzia kwa mwaka jana ilikuwa ni 159 cases.
Inamaanisha kuna wale ambapo wameanza kuripoti, lakini pia hamasa kwa embassy representative na pia wale wanaitwa labor attaché, wale ambao wamewekwa kwa hizi nchi za nje kuangalia hali ya Wakenya wanaofanya kazi pale, pia hamasa kwa hao imeanza, na pia kuna zile fomu ambazo tumetengeneza za kukusaidia wewe kama ofisa wa askari. Wakati unaona Mkenya ambaye anakimbia hapa na pale na anasema alikuwa ameenda kufanya ajira, lakini pia kuna shida zimetokea, basi kwa ile vulnerability form, na pia iko kwa website ya ministry, unaangalia, unaweza ukatiki na unaweza ukaona kwamba wakati umeshamaliza itume kwa email kwa secretariat, wataweza kuchukua na kufuatilia.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo.
Asante.
Veronica. Mtazamaji, nitakuwa napata pumziko fupi tu.